Nafasi hii kwenu waandishi wa habari kuwakaribisha wananchi wote kwa tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 15 tuweze kumpokea Mheshimiwa Rais kwa mabango mengi, mabango aina yoyote, hata kama ataandika tusi andike yoyote yale, yoyote.
Pale ofisini kwangu watu wakija, kina mama, baba, mimi samahani, kuna mwanamke amenyang'anya mume wangu. Namwambia umesema kuna mwanamke amenyang'anya mume wangu. Namwambiaga nenda kaongee na mwanamke mwenzi, kwa sababu sisi wanaume ni wa yoyote. Yaani sisi nataka niwaambie ni kweli, sisi wanaume ni wa wote. Yaani sisi tunaga
Pombe maana yake unywe ulewe. Usipolewa unaanza kuwafikirisha sana wanasayansi. Ni ama pombe imechakachuliwa ama wewe sio binadamu sahihi. Inaweza umekufa ila hujui kama umekufa. Lakini maana halisi ndio hiyo, lazima ulewe.
Jamani, lambo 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 lambo. Lambo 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 lambo. Kama kuna hata lambo imebaki jamani, lambo. Mazee, lambo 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 lambo. Kama imebaki huko.
Mimi juzi niko pale Iringa, naona kuna kijitu kinabomoa nyumba ili kiingie kwangu. Nilimjibu kwa kumpa ombi aliloliomba. Nilimwambia unijui na umeingia kwa nyumba yangu bila kujua na mali gani. Nilipiga show tu ya dakika hizi. Kilichotokea hakuwa mtu tena. Hiyo na nikabaki kwa furaha, nikanywa na bia moja.
Kuna baadhi ya watu wanawadanganya, wanaandika kwenye Instagram, kwenye Twitter na vitu vingine. Wanasema huu mfuko wa bima ya afya unafanya biashara. Kwa maana kuleta hivi vifurushi ni biashara. Naomba niwaambie, moja ya mataifa ambayo kila mtu yuko huru kufanya biashara ni Tanzania. Kwa huyu aliyeandika, mimi namshauri kwamba yeye ndio akaanze kufanya biashara kwa sababu ni haki kwa kila mmoja. Lakini bima ya afya haifanyi.
Sasa watumishi wenzangu, tumemsikia Mheshimiwa Rais anasema akija kwenye ziara akakuta kuna mabango, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mkuu wa mkoa, tutakuwa tuna kazi. Sasa swali, je, tuwazuie msiandike mabango? Ameshasema ole wenu muwafinye wanaoonyesha bango. Kwa kuwafinya tu kazi mtakuwa hamna. Kwa nini tufanye? Tuyazuie mabango kwa kuja kusimamia shughuli za maendeleo. Tuyazuie mabango kwa kuja kusikiliza kero za wananchi wetu. Tuyazuie mabango kwa kuja kuhamasisha uzalendo na kukemea masuala ya ujambazi na wizi wa mali za umma. Tuziazuie mabango kwa kusaidia wananchi waweze kujitambua wao wenyewe katika miradi yao. Vinginevyo sisi wote hapa tutafukuzwa kazi. Hatuko tayari kufukuzwa kazi.